Niruhusu nikusogezea exclusive nyingine tena na mtoto wa kwanza wa Mwana FA anaitwa Maua Sama. Mimi naitwa Danzo. Maua, mambo vipi?
Poa, happy birthday.
Ah, thank you. How did you know? Umejuaje?
I know.
Mimi hongera pia na mziki mzuri, unaendelea kufanya mziki mzuri.
Safi mambo. Hongera pia na kwa kuongeza mwaka.
Asante sana.
Jamani.
Hongera pia chorus ya Gwiji, bonge moja la chorus.
Oh, thank you.
Waga unakamia kwa sababu naenda kufanya kwa dadi au
Oh, lazima nimpendelee kidogo, si unajua. Yaani ikifika pale ndo narudisha fadhila.
tofauti na watu ambao wanahisi. Mimi nilikuwa nahisi wenyewe ni washikaji ambao mnakutana tu yani kwa simu, lakini ananiambia most of the time wakati ana record uko naye, so ni mtu ambaye uko naye pia kwenye maisha ya kila siku.
Yeah, kusema ukweli, he's always there if I need him. He's always supportive. Ni mtu ambaye yuko kabisa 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 kwenye maisha yangu. Like almost every day nakuwa naye, nikimuhitaji anakuwepo pale kwa ajili yangu. He doesn't complain. Ni mtu ambaye toka tumeanza mpaka sasa hivi ananisupport na mimi siwezi hata saa 9 za usiku na kurupuka naenda. Yeah.
Ametupa ka historia kafupi kwamba sauti yako ilisugua kama miezi mitatu hivi kwenye simu yake.
I don't know about that. Sijui kwa sababu mimi nilipigiwa tu simu. Nilikuwa sijui and it was like a surprise to me. So maybe huyo mtu ambaye alituconnect ndo alitumia nguvu nyingi kwa ajili ya mimi kuweza kumfikia, na maybe alikuwa anasukumwa pia na Mungu ili tuweze kukutana na kuweza kufanya kitu kikubwa. Yeah.
Mimi nataka kujua ile moment ya hello, unaongea na Mwana FA hapa.
Kwanza nilikuwa nauguza, my sister alikuwa anaumwa, afu mimi nilikuwa mdogo at that time. Nilikuwa namuuguza mimi, mama alikuwa amesafiri. Kwa hiyo nilikuwa niko mimi mwenyewe na mdogo wangu. Baba alikuwa ameenda kazini. It was night, ilikuwa saa 4 usiku. So nakumbuka mpaka nilivyokuwa nimekaa, mpaka I was so frustrated. Mdogo wangu anaumwa, I don't even know what to do. And he called me, I was mad, like why would someone call me at night?
Ilikuwa night kali.
Saa 4 usiku.
Okay.
Yeah, I was young, lakini sikuwa tu naona kama ni
Muda sahihi.
Then hello, akaniuliza nimepiga muda sahihi? Aliniuliza, nikamwambia no, it's okay.
Hapo hujajua ni nani.
Sijajua naongea na nani. Then akajitambulisha, nikakataa. Mwana FA gani? Huyu Mwana FA atakayenipiga mimi ni Mwana FA gani? Wewe hapo hata kwanza kwa. So yeye akaniambia no, ni kweli nataka nijue kama wewe unaitwa Maua. Nikamwambia ndio. Siku mimi kizuri nilichojaliwa sinaga dharau. So nadhani ndio maana sikuweza nilimsikiliza. Then nikamwambia mama, tukacheka kwa sababu mwisho wa siku why would Mwana FA call me? Yani huwezi kuamini, unajua, sababu kipindi kile nilikuwa sina hata simu ya WhatsApp, I can't even see. Nilichokifanya niliingia tu kwenye ile namba yake, niangalie ile jina, nikajua kwamba ni kweli ni Hamisi Mwinjuma. But still I wasn't, nilikuwa siamini. Unajua ili mambo ni mengi ya mitandao. Mama twin, nataka kwenda Dar. Sijawahi kuja Dar kwenda kuja hata kwa kutumia hizi mabasi luxury na vitu kama hivyo. But at that time ndo nikamwomba mamangu, tukajaribu kuazima hela huku na huku, tukamficha baba yangu asijue, tukatengeneza mbinu, nikatoroka nyumbani, nikaja Dar, nikakaa, nikakutana na Mwana FA, here we are.
First time mnakutana ulikuwa wapi?
Hoteli. Yeye pia alikuwa hajawahi kuniona. I don't know alikuwa amewaza nini kichwani kwake. I don't know alikuwa amewaza nini, lakini the time tunakutana aliniuliza maswali, wewe ndio yeye? Nikamwambia ya, tukakutana, akaniambia nice, maybe unavyoimba na nini. I didn't know anything about music. Nilikuwa sijui kuhusu industry. I was totally new. Sikuwa najua chochote kuhusu muziki, but alinifundisha, he taught me through, akaniintroduce kwa watu ambao wamenisaidia pia. Kupitia yeye ananipa ushauri kila siku jinsi ya kujijenga, jinsi ya kuwa mkubwa zaidi kwenye kipaji changu.
Kumbe watoto wa kike mnapitia frustration sana kwenye muziki, eh?
Yeah.
Kubwa ambayo sometimes inawafanya hamna furaha na maisha mnayoishi.
Yeah.
Wewe pia inakutokea hii.
Nadhani mimi ndo naweza nikawa wa kwanza kupitia matatizo makubwa zaidi kwenye yani matatizo mengi makubwa zaidi ya changamoto. Naweza kusema ya kwangu ni makubwa zaidi. Siwezi kumuongelea mtu, but I can say changamoto zangu ambazo nimepitia ni kubwa, nadhani kuliko watu wengi.
Nipe moment ambayo ulisema man, acha tu nirudi Tanga.
It was not like the way nilivyokuwa na expect. Ikafika stage, bosi Ruge, marehemu Ruge alinishauri kwamba itabidi ukaajiriwe. Ashai kuniambia hivyo kwamba rudi nyumbani Ukaajiriwe ama tafuta kama mimi nimesoma. So alikuwa anafikiri maybe I should look on the other side of the world, labda niende nikafanye biashara au nifanye kitu kwenye, and nikaona it makes sense kwa sababu maybe I'll make a living out of myself. And nilikuwa napitia vitu vingi vigumu, I wouldn't do anything at all.
Ushauri wa Ruge Mutahaba wa kwamba inabidi urudi uajiriwe, ulifikia asilimia ngapi kwenye kufanyia kazi?
Aliniambia kabisa, yani sasa itabidi Maua urudi nyumbani. Maybe kwa sababu mimi ni mtu ambaye nilikuwa na complain sana, lakini I don't quit. Yani sikuwa naweza kuquit. Napenda kuimba. I love it so much, like to the fact that hata nikisema narudi kufanya mambo mengine nisingekuwa happy. But then nikaona maybe I need to find a way out of the music industry. So nikaa nikijaribu kumuomba ushauri, tujaribu labda kutafuta namna ni Maua, pengine you're not destined to do this.
Okay.
Umeelewa? He told me I should not worry. Nijaribu kufanya vitu vingine, maybe inaweza ikanisaidia. Then I was very heartbroken, lakini I didn't stop. I didn't stop. It was nilitoa ile yokote kama tu. Nakumbuka ndo nimetoa Amen sasa na Ben Pol. Kwanza alinifokea. Mimi nimekosea sina, lakini at the end of the day alinifundisha vitu vingi, alinionyesha mambo mengi, alinieleza jinsi ya kufanya. Sometimes wote tunakosea, lakini alini shape, yani aliniweka sawa.
Haikuweka tu sawa.
It was a different kind of teaching, so kama watu wengine ilikuwa very easy, lakini kwangu mimi alinifundisha nikawa strong.
Yeah.
Yeah, I was very strong kupitia yeye. And the music that yani ambazo nimetoa, mashabiki walikuwa wananipa hope na kunipa msaada na kunifanya mimi niendelee kufanya, kwa sababu walikuwa wananidai nyimbo, wanadai kuendelea kunisikia, and na mimi nilikuwa naona kama yani nastahili kuendelea kufanya kwa ajili yao. Then yeah, then thankful that ile perception sasa imeanza kuondoka, imeanza kuwa katika, nimepata mtazamo mpya wa kazi. Changamoto ni nyingi na najua kuzipambana nazo. Baada ya ile tatizo la kuingia ndani, sasa kama kuna tatizo lingine lolote linaweza likani break.
Yeah.
Yeah.
Nice. Nzuri sana. Maua, sorry. Ulishakutana na usumbufu wa kutakwa kimapenzi na mtu, wanasema ngono ya kimapenzi?
Hiyo ni kawaida.
Ushakutana nayo?
Ukiwa msanii ama ukiwa mfanyakazi, ukiwa mwanafunzi, ukiwa yoyote, kupendwa ama kutongozwa ni kawaida kama ukiwa msichana. Kwa hiyo mimi nimetongozwa ndio, lakini sijawahi kuiperceive kama ni moja ya njia ambayo inaweza kanifanya mimi nitoboe. Na hisi labda ndio maana kuna kuchelewa, kuna kuwa underrated, lakini ni kawaida kwa sababu sijaona kama ni changamoto, sababu haijanidhuru ile kukataa kwamba I can't be with you kwa sababu I don't love you, haijawa usumbufu kwangu. Yeah.
Nice. Mtu ambaye ameamua kuidisplay kwamba nimekuwa nikipitia depression, people wanaona ni mkubwa lakini deep inside I'm not happy, ni Vanessa Mdee. Mpaka ameamua kuquit kila alichokuwa anakifanya ambacho ni muziki, as in female artist kutokea Bongo pia. Ulivyokuwa ukisikiliza, what was in your head?
Changamoto alizopitia pengine hata mimi naweza nikawa familiar. Sema the only difference kwamba depression yangu mimi ni tofauti na ya kwake. Siwezi nikamwongelea kwa maumivu ambayo anapitia ama amepitia. It's not easy being an artist. Kuna vitu vingi ndani yake. You need to be very strong to be an artist. Ama njia yote ya mafanikio ndo kama hivyo, inakuwa na mambo mengi, changamoto. If you want to achieve your dreams, it's not going to be easy. Kwa hiyo mimi ningependa labda kusema asiache, au kama yani kuna changamoto anapitia ngumu zaidi, it will pass. She's very strong. I know she can beat this. I know maybe she has already nini, ameshapita, ameshapigana nayo, ameweza kuifanikisha, so hata
Mapenzi yalishaikuwa stress kusababisha ukaharibu muziki?
somehow, yeah.
Nikumbushe moment moja.
Yeah.
Mzungu aliharibu.
No.
Nilishawahi kudate mtu ambaye nilikuwa nafanya naye kazi.
Ambaye ni nani? Si useme tu, it's been long time.
It's not your business.
Si tu ni muhimu kusema kwa sababu it's been long time.
No.
Yeah.
Sasa ilini affect kwa sababu yani kuna vitu vingi tulikuwa tuna chemistry, kuna vitu vingi tulikuwa tunafanya pamoja. Ilini affect kwa sababu I had to start over on my own.
Kazi zikaanza upya.
Kila
Kazi hivi ulipewa?
Usinimezeshe maneno unayoyataka.
Ulipewa kazi zako?
Acha ufala. Sijui mimi, I don't know about what you're talking about, but I'm telling you my story.
Yeah.
So nisikilize.
Yeah.
Okay? So never mind.
Ah, tunaiwa hivyo jamani.
Tumemaliza. Kwani sitaisha kueleza swali lako?
Lakini you guys are cool. Sasa hivi unaweza ukaenda kurecord pia.
Nani sasa unamwongelea?
Ah, yani kwa producer yoyote.
Producer yote mimi na
Wewe unakumbuka nini ukiona hii picha?
Coronavirus. Shit.
Unakumbuka wapi?
Hapa it was my friend's office. Hiyo ni kabati. Alipiga tu picha kwa, and it was like a photo shoot back then. And hapo ndo nimejikoki.
Ah.
Yaani wewe na maskafu na nini enzi hizo kimoshi moshi hapo.
Yaani hapa sasa ndo tuondoke hapa.
Yaani hapo ndo tunaondoka mwanangu.
Maua. Sema uzuri wa natural uko nao mwanangu. Yaani I can see bado uko na uzuri wako.
Unyama eh? Unyama.
Yeah, the smile is like yeah.
Unyama eh?
Ndio maana mkubwa alikuwa na record tu mule. Anyways, it's not a point. Sasa Maua, Madale kwani una viwanja vingapi?
Okay. That got me by surprise. Sina tu kiwanja kimoja, sio tu Madale, sehemu nyingi. But sio sema sehemu nyingi, sababu pia sio kweli. Yaani sio tu Madale, ila sina kiwanja kimoja.
Sema Madale ndo unashusha ule mjengo ambao watu tunauona sasa hivi kwenye mitandao.
Yeah.
Mjengo wa tuondoke ule. Bajeti yake kama shilingi ngapi? Kwa sababu mimi naweza nikaona bajeti yangu. Hebu niambie ya kwako.
Budget inategemea na finishing.
Finishing ukimaanisha nini yani?
Yaani finishing ninayotaka mimi ndio inaweza ikadetermine nini exact budget ya hiyo nyumba. Lakini inaweza nikaimalizia kawaida, ika cost kawaida. Yeah. Lakini mimi nitatumia tu uwezo wangu kwa sababu ni pesa ambayo nilipata kwa uchungu, kuhangaika, kudunduliza. Nilipata hela kidogo kipindi kile kuna fiesta. Kamilika ndio itakuwa hivyo, ambapo sasa ndio imekamilika.
Hapa ina kama gorofa eh?
No, that's not a gorofa. Ni kawaida.
Mpaka sasa hivi imekugharimu shilingi ngapi mpaka kuiweka ambako ipo?
It's a lot.
Tuongee tu, let's inspire.
Wangu ni
Bilioni milioni kama 100 ngapi? Ah, zimefika Maua.
hazijafika. Hazijafika.
Ah, milioni 100 na kitu.
Sasa si mpaka ikishafika level fulani inaweza ikafika milioni 100. Ila for now estimation yake ni kama okay, estimation yake ni kama 40 something. Sijafanya exact nani ile total, lakini tunaweza kufika kwenye nani, kwa sababu bado sijafikia level hiyo ya kusema kwamba niweze kujua kwamba ni amount labda ni 100 ama more than that, kwa sababu unajua hela ya kidogo kidogo ya kudunduliza, unapata hivi unafanya hiki, unapata hiki, unafanya uzuri.
Yeah.
Asset yangu tunaelewana, ni mtu ambaye ananielekeza, ana experience, mimi ananifundisha fanya hivi fanya hivi, tunaelewana vizuri. So yeah.
Hela kutoka kwa shemeji yetu ni shilingi ngapi?
Unajua yani wewe unanikera.
Tena. Mimi nataka nijue.
Ngoja. It's not much. Kuna kidogo sio sana.
Kwenye milioni 400, milioni 40 pale kama milioni 20, 25.
No, no, no.
Chini au juu?
Chini sana.
Hamna.
Ni zile kidogo, can you assist ile kidogo. Mimi sio zile utuma na ya kutolea, no. I don't do that.
Ah. Sema mwenetu sasa hivi yuko Marekani au bado yuko Bongo?
Mwanetu yupo, utasiku naweza nikatimba naye nini.
Ah.
Denzo ni nakuja naye. Afu lost birthday party.
Akimu. Eh.
Kama vipi tu.
Ni yule yule white ama tumebadilisha?
Tumebadilisha.
Hamna bwana. Kwa mzungu wetu tumempiga chini.
Ah ah. Nimenenepa sa. Wazungu hawapendi mambo.
Sema kulikuwa kuna kipindi ulikuwa una mimba, umetoa?
Wewe ni mimi sasa ndo unaniambia kuna kipindi nini?
Mambo ambayo tulikuwa tunaona vitu vinaonekana kwa ni mimba, kama kichugua kijificha.
Sasa mimi ulinisikia wapi nikisema nina mimba?
Watu waliona wakasema
Du, basi kawaulize. Nenda kaulize.
wapi sasa mimba?
Nenda kaulize. Ipo.
Imepotea ghafla.
Labda nguo nilovaa haionyeshi, lakini unajuaje?
Hamna bwana Maua.
Mimi sijasema chochote. Maybe I am, maybe I'm not. Yeah, so we wait while it go.
Mkubwa ambaye yupo kwenye mahusiano na wewe sasa hivi ni mshikaji anafanya mishe gani?
Amishe tu mpambanaji.
Gani?
Nini? Lakini wewe mbona uniambie basi kuhusu wewe? Hebu tu.
Mimi niko single.
Ah, we.
Nisikize mimi Mau, kama una mdogo wako huko tuishi naye.
Ah, we, niache kidogo. Niache kidogo.
Nisikize mimi niko single.
Ah, hello.
Kitu gani umekifanya ambacho unasema yes, hiki kwa mama na baba nilichokifanya, they're proud of me?
Bado.
Bado.
Kwa kweli sijaona. Anaweza nikaa nimefanya, wao wanaweza kusema mwanetu hivi na hivi, lakini mimi bado. Kwa sababu especially my mom ana ni kama engine ya success kwenye maisha yangu. Tosha wema wao kwangu. Yeah.
Nice. Nzuri sana.
You want me? What do you mean? I don't know how to
Wewe.
Wewe.
Alafu maua mbona mafuta yenyewe ya kuombaomba sana jamani?
Ah, where?
Eh? Tena waka Maua.
Half tank. Half tank.
Mtoto angalia.
Half tank.
Ah jamani Maua.
I'm half tank.
Unajua wewe msanii mkubwa.
Half tank, mother.
Mata hiyo. That's real.
Half tank. I'm all the way half, baby.
Tuongee FA.
Si, mimi na nini nawekaga full tank najisahau.
Ah, so sasa leo umejisahau.
La, no, sijajisahau, it's half tank.
Kweli?
Yes.
Kabisa.
Yes. Twende kwenye gari yako tuangalie.
Let's talk about it. Ah, sasa mimi gari yangu ni ipi na nimekuja na nani?
Mimi gari yangu full tank 20,000. Are you serious?
Mafuta 20,000. Watu wanasema ukipita uchochoro wanakusukuma sana.
Ah, no. Well, I have a driver, but he's not around.
Na okay.
Yeah, so that's why walikuwa wanaongea.
Mbona collab na Nandy kimya?
Well, I don't know. Maybe there's not song ambayo inaweza ikanifanya tuka collaborate. Maybe hakuna.
Sio kama mna ugomvi.
No, I'm not serious. Look at me. Naweza kugombana na mtu.
Ah, unaweza, maana vya mtu bwana.
No.
Wewe ukiangalia mimi naweza kugombana na mtu.
Ah, pengine, lakini mimi sina tatizo na mtu. Yaani mimi sina tatizo na mtu.
Kweli. Ugomvi wewe na Nandy ni nini?
Mimi nina ugomvi na nani? No, sina ugomvi na nani.
Sababu ni nini hamfanyi kazi?
I don't know, maybe there's not chemistry. Yaani hakuna labda nyimbo ya kufahamu.
Hamuonekani hata karibu.
We are not friends.
Kweli.
Yeah.
Tolea povu Nandy.
Kwamba
Alisema Nandy kama design ya kumwalika kwenye ile nani ile uzinduzi.
uzinduzi wa nani?
Mawasama, sio ulisikia hiyo ya Lina?
No. Yeah.
Sema yeye atakuwa alialikwa kwenye uzinduzi wa ngoma ya Nandy na Harmonize.
Nandy alikualika.
No.
Alialikwa pia.
We are not friends. Why would she?
So you guys are not friends.
Yani we are just not friends. Hatuna, yani tunajuana ile tu kwamba ni msanii mwenzangu. Hatuna anything that can bind us together.